Kila mchambuzi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa mechi mtanange bora kabisa, dabi bora ya Tanzania katika ligi yetu, kila mchambuzi aliyekuwa anaangalia mara mbili mbili, yani klabu ya Simba ilistahili kupata penati ya dhahiri shairi kwa kile kilichofanywa kwa Kibu Dennis Prosper Mkandaji. Yani kwa siku hii ya leo 80% mpaka 90% klabu ya Yanga imeweza kubebwa. Yani ifike mahali, ifike muda pia tuzungumze ukweli, huenda ukawa ni klabu ya Yanga na ukawa ni mdau mzuri wa soka, ila inapofikia katika sekta zima ya uchambuzi, klabu ya Simba imeweza kumiliki na kucheza mpira mzuri kiasi kwamba yani unaweza kasema kwamba yani wamekuwa na connection ya kujuana kwa muda mrefu sana, ila cha ajabu kilichoweza kutokea ni kwamba refa ameweza kuwatoa mchezoni klabu ya Simba na kuonekana kabisa dakika za mwishoni, dakika za jioni wameweza kudhoofika na kuruhusu pia makosa ameweza kufanywa pia na Shomari Kapombe, Kevin Kijiri pamoja pia na golikipa Musa Kamara Pimpin Spiderman kwa kile ambacho kimeweza kuchezeka. Yani sio sehemu kubwa ya mashabiki kuwalaumu wachezaji kwa sababu wamefanya kadiri ya uwezo wao, wamecheza kwa ubora wao, ila kilichotokea ni kwamba refa Ramadhani Kayoko aliweza kubezi kwa upande mmoja. Kama ni mzani, manake ulikuwa ni mzani ambao tayari una kilo 5 kwa kilo 2, kwa hiyo hauwezi ukawa sawa, na ndio maana mwisho wa siku matokeo yameonekana. Na kwa dalili hii na kwa staili hii, basi ni lazima tu Yanga atachukua ubingwa kwa kile kinachoendelea kutengenezwa na marefa ambao mpaka muda huu wamekuwa na makosa mengi na madhaifu ndani ya uwanja pindi wanapokuwa wakichezesha mechi muhimu, mechi ngumu, mechi dume kama za Kariakoo Derby. Cha msingi tukutane kwenye comment.